Praise God, my good people. Welcome back to my YouTube channel. This is your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe katika hii channel, share, like, comment to my videos. Asanteni guys for your love, supporting, loading to 15K subscribers. Asanteni guys for your time, ya kwa kujitolea kuweza kunisupport, kuangalia video zangu na bado kuweza kupata mambo mawili matatu kwa zile video tunapokuwa tunazungumza. Huwa natumaini kana kwamba mko wazima na najua Mungu anazidi kuwalinda. Vile vile mimi niko mzima, ninamshukuru Mungu kwa uzima pamoja na afya, na namshukuru Mungu kwa masaa na madakika kama haya amenipa nafasi ili nikaweze kukutana nanyi. Ninasema ni asante. Anyway guys, tumechagua katika hii channel kuwa tumestopisha video zote kwanza tuongelee mambo ya kuhusu ndoto. Ndoto hii ni part 2 ya ndoto. Tunapoenda tutaendeleza video hata tufike maybe 30 tukiwa tukielezea mambo maana ya ndoto. Mara mingi huwa mtu unajipata unapata ndoto lakini huwa hatujui zinamaanisha namna gani. Katika hii channel tumechagua kana kwamba tutakuwa tunasaidiana mimi na mafanizi wangu, kwa wale wenye ambao mnajua meanings za ndoto, ili tukaweze kusaidiana. Wende kawa uko huko my dear, unapata ndoto but huwa hujui zinamaanisha namna gani, na unapata muda unaenda na unakuja unajipata kwa shida. Maybe ungepata mtu akusaidie hiyo ndoto, akuelezee vile ilikuwa inamaanisha, maybe ungeweza kujizuia. So last time tulikuwa tunaongelea ndoto, tuliongea kuhusu ukiota kama unarudi shule, tukaongelea venye inamaanisha, tukaongea pia kuhusu maybe ukiota kama uko uchi, pia tukaelezea vile huwa inamaanisha. Tukaongelea pia maybe kuota kama unarudi nyumbani ama umerudi ushago. Hizo ndio ndoto tuliweza last time kuweza kufafanua, tukajua huwa zinamaanisha namna gani. Maybe ukupata nafasi last time kuweza kujua kama tuliongelea kitu ya aina hivyo, unaweza rudia katika video zetu ya last time uweze kujikumbusha na kuweza kujua vile tulielezea. So nitafurahia sana kwa yule mwenye ambaye atachukua na time yake ili kufuatilia hizi video, huwa utabarikiwa na pia nami nitaweza kubarikiwa pamoja nanyi. Okay guys, kama ni mgeni katika hii channel bado nitakukumbusha, make sure umesubscribe, like. Usikose kulike katika hii channel, make sure umelike katika video zetu na tupige support my dear. In case dream yote yenye ambayo unapata uweze kuandika katika comment section, tukaweze kusaidiana mimi na wewe na mwingine, tutaweza kupata suluhisho. Okay guys, so leo tunaingia katika kipindi cha pili ambacho bado ni ya kufafanua ndoto. So leo nataka tuongelee ndoto. Maybe uko huko unaota kama kuota nyoka. Yaani ukiota nyoka huwa inamaanisha namna gani guys? So unaweza ota ndoto, unaweza ota nyoka ekukujia kwa njia ya aina mingi. So tutakuwa tunakatakata polepole tuone ukiota nyoka. Maybe unaweza ota nyoka kama iko kwa kitanda, unaweza ota nyoka kama inakuuma, unaweza ota so vitu polepole namna hivyo. So nitaanza na kuota nyoka kama inakuuma. Guys, tusikuwe tukicheza na ndoto. Kitu ya kwanza nitawaambia, Mungu huongea kupitia katika ndoto, na ndoto zingine guys tunaziota na huwa zina happen. Maybe unaota nyoka kama imekuuma. Na mara mingi guys, mtu akiota nyoka, ukiota dream ya nyoka kama inakuuma, imekuuma, mara mingi guys ukiamuka utapata pale penye ambapo umeota kama kunaumwa na nyoka, utapata hapo lazima tayari kumeonyesha kuna uchungu. Ujue sasa wewe umeatakiwa, na ujue sasa wewe adui amekuattack kupitia kwa njia ya uchawi, tayari silaha imekufanya nini? Imekuingia. Kuna mtu sijui hizi ndoto zinakujanga na tunazipata kila wakati. Kuna mtu mimi nishaiona guys ameota ameumwa na nyoka na akaamuka guys na akaonyesha vizuri tu ni hapa niota nyoka imeniuma, na ni ukweli kuna alama, na alikaa miezi 4 Kama hiyo mkono imefura, wameenda hospitali, wamefanya nini nini, mpaka ile wakati yenye ambao tulimwambia hii mambo ni ya kuingia katika maombi. Na guys, muamini msiamini, tulipoingia kwa maombi, tuliposaidiana, tukashikana na wachungaji, tukaombea huyu mwanadada, guys, aliweza kufaulu. Unaweza ota guys, unaweza ota kama unaona nyoka, sema uko na biashara, uone nyoka, ati unaota nyoka iko ndani ya biashara yako. Jua guys, hiyo ni uchawi umetumiwa katika biashara yako. Hiyo ni uchawi umetumiwa katika biashara yako. Anza kuingia kwa maombi, vunja hizo maroho za kuishiwa, manake huyu ni roho inakuwa imerushwa ndani ya biashara yako ya kumaliza biashara yako. Wengi wenu wanaweza kuwa na watu wanaona mara pale penye unawekanga pesa yako kwa biashara, kwa safe, unaona tu umefungua hivyo umepata kuna nyoka, the same same, hiyo ni uchawi unakuwa umerushiwa katika biashara yako. Sijui kama tuko pamoja guys. Unajipata unaota ati nyoka iko kwa kitanda yako. Seme umeoleka, alafu unaona ati uko kwa kitanda umelala na mzee wako, alafu unaona ukienda kushika hivi mzee wako na, ama unaenda kuweka hivi mkono unashika nyoka. Guys, hiyo ni roho mbaya sana, na hiyo ni roho sasa ya tuseme ya, yani ya kuharibu ndoa, bado na usharati. Juu tukiangalia mwanamke kwa Biblia alikuwa anakalia juu ya maji, alikuwa anaitwa Jezebel. Jezebel ni ndiye alikuwa na hiyo roho ya nini? Ya usharati. So ukiangalia sana hapo utaona hiyo roho inakuwinda. Yaani haitaki ukae ndani ya ndoa, inataka tu utoke. Zingine maybe zinakuwa ni maroho kutoka kwa familia zinakufuata ili ukaweze kutoka katika ndoa yako. Yeah. Unaweza ota ati unaona umekanyaga nyoka alafu ukaruka. Ujue sasa wewe adui amekuzingira. Ujue adui amekuzingira, ingia katika maombi uweze kuomba ili uvunje hizo maroho ziondoke katika maishani mwako. Wengine wanaweza kujipata guys, unaota ati unaona unakula nyoka. Unaona unakula nyoka. Guys, nata hujai kula nyoka, lakini kwa ndoto unajiona vizuri sana unakula nyoka. Hiyo dream kama hiyo inamaanisha namna gani guys? Unapokuwa uko kwa ndoto na unaona unakula nyoka, jua sasa hiyo ni ile advice au ni marafiki wenye ambao uko na wao, wenye unaona ni marafiki zako wazuri, lakini sio marafiki wazuri. Zile maneno wanakupatia ni mbaya kwako. Na ndio naona unaota kama unakula nyoka, yani umewakubali, umewakaribisha ndani mwako. Yani hiyo inakuwa ni kukaribisha adui. Ukiota ukikula nyoka, hiyo ni kukaribisha adui. Nyoka ni kitu njanja sana, na ndio naona katika Biblia wakati wa Adam na Eve, nyoka ndiyo ilitumika ili kuweza kuwadanganya wakule ile fruit. So hata wewe unapokuwa unaota ukiona unakula nyoka guys, jua au marafiki wako kuna kitu wanakudanganya, wamekudanganya tayari na wamekuweka katika mtego yenye ambao ni mbaya. Unapoota umekatakata nyoka, umeikatakata ama umeigonga kichwa, jua sasa hiyo ni ushindi. Utakuwa umeshinda adui, utakuwa sasa umeshinda mipango zote za uchawi na uganga, utakuwa umeshinda. So unapoota umekatakata hiyo nyoka, umeikatakata tupisa zani, umeikata, umeigonga kichwa, itupa huko, jua sasa wewe ni mshindi. Na guys, msikuwe ati mnaogopa ati oh, ndio kuna mtu anakuwa maybe unaogopa. Ndoto lazima tuote ndoto guys. Ile kia muhimu ni lazima tujue vile zinamaanisha. Unapojua venye meaning ya ndoto, Na unapojua vile unastahili kuomba, unapojua vile utajielekeza katika maombi, ndoto ni kitu ya maana sana, ya maana sana juu Mungu hutuonyesha ili tuweze tukajiokoa. Lakini unapata kuna dada huko, kuna brother huko, unapata tu ndoto, wewe unajipata tu, unaona tu ni mambo ya kawaida. Saa ile mambo imeharibika ndio inakujanga unaona unasema by the way niliota kitu ya namna hivi. So kwa hivyo mimi kwangu ningekwambia my dear sister, my dear brothers, msiogope ya kubambana na adui. Ndoto zote zinakuanga na maana yake. Na hii channel tumechagua tukasema kana kwamba mimi kama Kamacha The Chosen nitakuwa tu nakuja na share na nyinyi vile ndoto huwa unamaanisha, na pia nanyi wengine muweze kunisaidia. Maybe pia wewe uko huko na unajua meaning ya hiyo ndoto, vile vile pia wewe utaweza comment pale katika comment section, na ule mwenye ambao uko na ndoto maybe aina hivyo chai yote kitu kama aina hivyo, tutakuwa naweka namba yangu ya WhatsApp group hapo, unanielezea, unaniambia kama cha tafadhali mimi niliota hivi na hivi, huwa inamaanisha nini? Na hakika Mungu ataweza kutubariki na atatufungua tukiwa sisi wote pamoja. So mlike the video guys, msubscribe, mimi nawapenda sana. Msikose kushare. Maybe ukishare hii video kuna mtu itaweza kumsaidia huko nje. Maybe kuna mtu ako na ndoto na ajui hata inamaanisha namna gani. Maybe mtu ameota kitu kama hii ambayo nimeongea ajui inamaanisha nini. So mtusaidiane katika hiyo njia. Mimi mlike video. Kama unaona tu hii video inakufurahisha, unaona tu kuna vile imekujenga ndani mwako, kuna vile imekufungua mawazo yako, tafadhali make sure umelike katika hii channel yangu, video zangu like, no make sure guys umesubscribe katika hii channel. Ukiota nyoka inakukimbiza guys, kuna guys, hizi dreams zote zenye tunaongelea hapa sio vitu mpya, zimekuwa watu wameonyeshwa ndoto zote zenye ambayo nimeongea hapa, hakuna kitu yenye ambapo nimeongea chenye ambacho hakijai happen, but hatujui zinamaanisha namna gani. So tuko hapa kuwasaidia, mimi nimejitolea tusaidiane tu hapa ili tujue, tukuwe na hiyo ufunuo wa kujua nikiota hivi na hivi inamaanisha namna gani. Wewe uko huko unashinda ukiota nyoka ikikukimbiza. Unakimbizwa na nyoka. Ukae ukijua huyu ni adui, huyu ni mtu anakutumia uchawi anakukimbiza. Ingia katika maombi, jitenganishe na maroho za giza, yani jipiganie no, my dear sister, jipiganie no jishindanie. Wewe unafungua, unaota, unaona tu umefungua biashara yako, ukienda kwa kazi, unaota unaona unapatana na nyoka. Guys, jua hizo ni maroho za uchawi za kufunga kazi yako. Hizo ni maroho za kufunga biashara yako isiendelee. Hapo ndio unaona kuanzia unapokuwa umeota hiyo ndoto, hujachukua hatua yote, unaanza kuona kama ulikuwa unauza 10,000 kwa siku, unaanza kuuza ngiri 5, inaanza kuteremka 2, inaenda kuteremka hivyo hivyo mpaka mwishowe unafunga hiyo biashara. Wewe unaona tu ni ndoto tu ya kawaida, but guys, hizo ndoto hazikuwangi ndoto za kawaida. Jua kuelewa ndoto, nojue vile utaweza kupigana na ndoto, yani kuepuka na mtego yenye ambao shetani ameweka mbele yako. Uko hapa unaota ndoto sasa unaona kwenu nyumbani ushago, nyumba imejaa manyoka, na wewe unafurahi, unashangaa, unaona tu ndoto ya kawaida. Guys, no. Hiyo sio ndoto ya kawaida hata kidogo. Unapoota unaona ukwenu ushago, kwa nyumba yenu ushago, ndani kuna nyoka, ijua huyu ni shetani, huyo ni maroho zinakuandama, zinataka kuvuruta kukurudisha kwenu. Yaani hazitaki uendelee. Guys, na muamini na msiamini, kuna boma zimejengwa katika misingi za uchawi na uganga. Wewe unajaribu kujitoa, hutaki kufuata mila, hutaki kufuata chochote, zinakufuata mpaka penye uko.
Na usipojigundua, usipojiwachilia na ujue hiyo ndoto yenye ambayo unaota inamaanisha namna gani, guys, unajipata umeshindwa kukaa Nairobi, umeshindwa kuendelea, unajipata umerudi. Manake zile hewa za kwenu zinataka urudi wapi? Urudi nyumbani. Kwa hivyo my dear sister, my dear brother, ile kitu naweza tu kukuambia, unapoona ndoto za aina hivyo zimekukujia, saa ile umetoka katika hiyo dream, immediately make sure iwomba, uomba, uomba, tafuta na siku 2 3, wiki yako moja fast, uomba, ujitenganishe na hizo maroho. Kuota nyoka sio kitu mzuri hata kidogo, sio kitu mzuri hata kidogo. Guys, mimi nimeshuhudia watu wengi, mtu anaota nyoka kama imemuuma, na ni ukweli, it was a dream, but at the end of the day anaamka kama ni ukweli amekuwa injured. Anaamka unapata ni ukweli, kama ni mguu unapata huyo mtu hawezi tembea. Na ilikuwa tu ndoto. Hapo sasa ndio nimekuambia uchawi hupitia kwa ndoto za nyoka. Mtu atakuloga apitie kwa ndoto za nyoka, yani apitie kwa nyoka, unaona tu nyoka, lakini ile uchawi umetupiwa, my dear sister. So guys, msahau kunini? Msahau kushare hizi video, ninawaomba na ninawaomba sana. Make sure umeshare hizi video. Kama ni ukweli una feel chenye ambacho ninasema. Kama uchaiona mambo kama hiyo ambayo ninaongelea sasa hii, guys, make sure umeshare hii video na kila siku ni follow. Juu kila siku nitakuwa nakuja na explain ndoto one by one ili tuweze kuelewa vile ndoto huwa umaanisha. Maybe uko huko umeota ndoto kuhusu nyoka na ujue inamaanisha nini, ingia katika comment section, comment tu hapo na hakika utaona Mungu. So mlike the video, msubscribe, na wapenda sana. Kwa majina ni Kamacha The Chosen, tulikibadilisha channel yetu kuitoa kwa Kamacha ni Mama Gift, so tukabaki independent Kamacha The Chosen One. That's why tumechagua sasa kutumikia Mungu kupitia katika hii ndoto, ufunuo wa ndoto tuelezee inamaanisha namna gani. So maybe uko huko ungetamani kuongea nami kupitia kwa WhatsApp group, nitakuwa naweka namba yangu hapo. Wewe leta dream yote yenye ambayo uko nayo. Ninashukuru Mungu kwa ile neema kidogo amenipa ya kuweza kufafanua ndoto kulingana na uwezo wa Mungu. Ile yenye ambayo ninajua nitaweza kuelezea, na yenye ambayo sijui bado nitamuita Mungu na nimwambie anipatie mwelekeo, aniongoze, na maybe kupitia kwa wengine hapa online tutakuwa tunasaidiana ili tukaweze kuweza kuelewa zaidi na hata zaidi. Maybe kuna mtumishi huko nje, maybe kuna mtu huko nje ako na hiyo upako, ako na hiyo uwezo bado ya kuweza kufafanua ndoto. Nitashukuru sana my dear sister, my dear brothers, unapoungana nami ili tukaweze kufungua watu wa Mungu wakuwe huru katika jina la Yesu Kristo. So mlike the video, msubscribe, nawapenda sana, mbarikiwa sana, nawatakia mchana mwema, usiku mwema, jioni njema. Ninawapenda sana, mlike the video, msubscribe. I love you guys. Have a nice day. Ninawapenda sana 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 sana. Bye until my new next video. I love you.